Happens when God calls us to do something.
Juu ya kile kinachotokea Bwana anapotuita tufanye kitu fulani.
This is what happened.
Hiki ndicho kilichotokea.
Now, every morning in my life,
Na sasa kila asubuhi katika maisha yangu,
since I became a conference youth director many years ago,
tangu nilipokuwa mkurugenzi wa vijana wa conference miaka mingi iliyopita,
about 24 years ago, I started praying a certain kind of prayer each morning.
yapata miaka 24 iliyopita, nilianza kuomba namna fulani ya maombi kila siku asubuhi.
And it goes like this.
Naye ilikuwa inakwenda hivi: Oh Mungu,
Oh God. And it's from the story of Jabez. Oh God, please bless me where you need to bless me.
inatoka kwenye kisa cha Yabes. Tafadhali nibariki unapohitaji kunibariki.
Enlarge my territory for the kingdom of God, not mine.
Panua eneo langu kwa ufalme wa Mungu na wala si wangu.
Keep your hand upon me and keep me from all evil.
Hebu mkono wako uwe juu yangu na uniweke mbali na maovu.
When I pray this prayer,
Ninapoomba ombi hili,
I'm inviting God
ninamwalika Mungu
to send me beyond my comfort zone
na anipeleke mahala ambapo nisingependa kwenda
to look for divine appointments arranged for by Him,
na kutafuta maelekezo ya Mungu ambayo ameyapanga yeye mwenyewe,
not to benefit me,
si kwa manufaa yangu,
but to extend the kingdom of God.
lakini kupanua ufalme wa Mungu.
Do any of you pray that prayer?
Je, unatamani kuomba ombi hilo?
When you pray that prayer,
Ukiomba ombi hilo,
expect God to move.
tarajia Mungu kufanya kitu.
So I'm in my chair.
Kwa hiyo niko kwenye kiti changu, nimekaa pale, nimeomba ombi lile asubuhi ile na mapema,
I just sat there. I had prayed that prayer early that morning. I had a long, long flight home.
na nilikuwa na safari ndefu ya kurejea nyumbani.
It was probably 12 or 15 hour flight.
Ilikuwa ni ndege ambayo ilikuwa inaruka kwa saa 15 au zaidi.
And so as I sat down, I thought, I wonder if this man is my divine appointment.
Na kwa hiyo kama nilipokuwa nimekaa, nikawa najiuliza, sijui kama huyu ndiye Mungu amenipangia, lakini anasoma gazeti.
But he was looking at his newspaper. And every time I tried to engage him in a conversation,
Na kila ninapojaribu kuanzisha mazungumzo naye, yuko
he was like, not interested.
hapendi.
So I sat back and I said, "Now God, there are many people on this plane.
Nikatulia nikajiuliza,
It's a big plane.
Kuna watu wengi kwenye ndege hii, ilikuwa ndege kubwa.
You know the biggest planes, they have hundreds and hundreds of people.
Unajua mandege makubwa yanakuwa na mamia ya watu.
It's like a whole village flying through the air.
Ni kama kijiji kizima kinapaa angani.
I said, God, there's like a whole village in this plane.
Nikasema, Bwana, kuna kama kijiji kizima katika ndege hii.
Send me by your Holy Spirit to somebody I can bless in the name of Jesus Christ.
Nitume kwa Roho wako Mtakatifu kwa mtu ambaye nitambariki kwa jina la Yesu.
So I'm looking and looking and looking.
Na kwa hiyo naangalia na kuangalia na kuangalia,
And the flight attendant comes.
na yule mhudumu wa ndege anakuja.
Would you like to have something to drink?
Je, ungependa kupata kitu cha kunywa?
Oh, yes, I'll take some water.
Aona nitakunywa maji.
And maybe some mango juice.
Labda juisi ya embe na maji zaidi.
And some more water. And she said, that's plenty.
Akasema, oh, vimekuwa vingi.
Okay, thank you so much.
Akasema basi asante, hamna shida.
So I have these all here and I drink it.
Kwa hiyo nikapata hivyo vitatu hapa, na yeye anaendelea.
And she goes on. And the Spirit of God said, remember.
Na Roho wa Mungu akasema, kumbuka.
Remember that encounter.
Kumbuka yule mtu ambaye nimezungumza naye.
As soon as she has the tray all the way to the end, the Spirit of God says, go.
Baada ya kuwa amepitisha troli yake mpaka mwisho, Roho wa Mungu akaniambia nenda.
So I take one of my books in my back pocket
Kwa hiyo nachukua kitabu changu kilicho kwenye mfuko wa nyuma.
and I say, Miss,
Nikasema, dada,
I want to say thank you.
nataka kukushukuru.
You're serving all of us.
Unatuhudumia sisi wote.
By the way, if you want to know how to bless people in Jesus' name,
Na najua kama unataka kujua namna ya kubariki watu kwa jina la Yesu,
thank people that are almost never thanked.
washukuru watu ambao hawajawahi kushukuriwa.
Thank the people working behind the scenes.
Washukuru watu ambao wanafanya kazi bila kuonekana.
When I'm in airports, I thank people who clean the toilets.
Napokuwa uwanja wa ndege na washukuru watu wanaosafisha vyoo.
And when I can, I say, may I pray God's blessing over you.
Na kama naweza namwambia naomba nikuombee baraka za Mungu.
Do you know what I'm saying?
Mnaelewa ninachosema?
Thank people for what they're doing.
Washukuru watu kwa kile wanachofanya.
And the Spirit of God will open their hearts.
Na Roho wa Mungu atafungua mioyo yao.
And you can pray with them and bless them.
Na unaweza kuwaombea na kuwabariki.
And sometimes also share some good news of Jesus with them.
Na wakati mwingine unashiriki habari njema ya Yesu pamoja nao.
So I thanked her, and she was surprised.
Kwa hiyo nikamshukuru na akashangaa.
Hardly anybody ever says thank you.
Akasema sijawahi kusikia mtu mwingine akisema asante.
And she said, why are you so happy?
Akaniambia kwa nini unaonekana furaha sana?
Oh, I love it when people ask me that.
Watu wengi wanauliza hivyo.
I said, I'm glad you asked me.
Nafurahi kwamba umeniuliza.
I said, I have a best friend.
Sema ninaye rafiki bora sana na jina lake ni Yesu.
And his name is Jesus. And I'm not always happy, to be honest.
Na kiukweli niwaambie, si kila wakati nina furaha,
But I have joy from him, even in my worst of times.
lakini nina furaha katika yeye hata nyakati zangu mbaya.
And she said, I wish I had that.
Akasema natamani ingekuwa hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I said, can I pray with you?
Nikasema, je, naweza kuomba na wewe?
She looked back this way.
Akaangalia huku na kule.
I think I have just a moment. Go ahead.
Nafikiri nina muda kidogo, endelea, endelea.
So I prayed with her.
Kwa nikaomba naye.
And I said, may I give you one of my books?
Nikamwambia naweza kupatia moja kitabu changu?
I never sell a book I write.
Kama siuzi kitabu ninachoandika.
Because Jesus gives me the power to write.
Kwa sababu Yesu ananipa uwezo wa kuandika.
So how can I sell it to you? Can I give you a gift from him?
Ninaweza kupa kama zawadi. Nikampa.
Sure. She said, I can't believe you're giving me a gift.
Akasema asante, na hata siwezi kuamini unanipa kitabu.
I gave it to her.
Nikampatia kitabu.
And I walked back.
Na mimi nikarejea kule.
I'm doing some reading, and an hour goes by.
Sasa ninasoma kidogo. Kwa hiyo saa ikapita.
She comes up, shyly.
Anakuja akiwa kama na aibu kidogo, akasema bwana mkubwa, siwezi sasa kukusumbua.
She said, sir, she said, I don't want to bother you. I have some other flight attendants, and they're asking, where is their book?
Na nina wahudumu wengine wa ndege na sasa wanauliza kitabu chao kiko wapi?
I'll be right there.
Na nikamwambia nakuja sasa hivi.
I need to get it from my backpack.
Na nahitaji nichukue kutoka kwenye mfuko.
So I get my books, and I go way, way back,
Kwa hiyo ninainuka, ninaenda haraka
and I give them the book.
na nawapatia vitabu.
May I pray with you for God's blessing?
Naomba niwaombee kwa ajili ya baraka wa Bwana.
Sure.
Ndio.
I pray with them.
Nikaomba pamoja nao.
And I get ready to turn.
Na nikajiandaa kurudi.
Excuse me, sir, we have many flight attendants in this big plane
Akasema samahani, samahani, kuna wahudumu wengi sana katika ndege hii kubwa ambao wanahitaji baraka ya Bwana.
who need the blessing of God. Can we gather them?
Je, tunaweza kuwakusanya?
How can I say no?
Ninawezaje kusema hapana?
So we have a prayer meeting in the plane.
Kwa hiyo tuna mkutano wa maombi katika ndege
And we're praying for these flight attendants that they'll be blessed to know God, blessed in their family.
na tunaombea hao wahudumu wa ndege kwamba wabarikiwe kumjua Mungu.
And I go and sit down.
Na sasa narudi na kuketi
Now I drink lots and lots of water.
na nakunywa maji mengi.
So I go back and forth to the washroom.
Kwa hiyo mara nyingi naenda na kurudi kwenye chumba cha na pia nafanya mazoezi.
It gives me my exercise. Every time I'm standing in the long line waiting for my turn,
Na kila wakati nimesimama nikingojea nafasi ya kuingia,
the Spirit of God had people in the line
Roho wa Mungu alikuwa na watu ambao alikuwa amewaleta, ambao waliniuliza, unaenda wapi?
who would ask me, where are you going? Where have you been?
Umetoka wapi?
I'm glad you asked.
Ninafurahi umeniuliza.
I'm on a mission for Jesus.
Niko katika utume kwa ajili ya Yesu.
May I pray with you?
Je, naweza kuomba na wewe?
That happened the entire plane ride
Hiyo ilitokea katika safari nzima ya ndege
until I get to the very end of the trip.
mpaka nilipofika katika mwisho wa safari.
I had prayed with so many people
Nilikuwa nimeomba kwa ajili ya watu wengi na nimewasikiliza watu wengi na nimetoa vitabu vingi.
and listened to so many people and handed so many books out. Now I was done.
Sasa nilikuwa nimekamilisha kazi.
Praise the Lord, that was a wonderful trip.
Oh, Bwana asifiwe, ilikuwa safari nzuri.
Oh, I was ready to now have a stop.
Oh, sasa nilikuwa najisikia kupumzika.
I was ready for a break from divine appointments.
Nilikuwa niko tayari kupumzika kutoka katika kazi ya Mungu.
And some of us in this room are in danger
Na baadhi yetu hapa tuko katika hatari,
because we've been working hard for Jesus.
kwa tumekuwa tukifanya kazi sana kwa ajili ya Yesu.
And we think we deserve a break
Na sasa tunadhani tunahitaji kapumziko kutoka katika kazi takatifu.
from divine appointments. So I settled in my chair.
Kwa hiyo nikakaa kwenye kiti changu.
Thank you, God, for all the divine appointments.
Asante Mungu kwa kazi yote uliyonipa safarini.
I noticed a male flight attendant has been going back and forth along this long trip.
Nikagundua mhudumu wa kiume wa ndege amekuwa akipita naenda na kurudi.
Every time I try to say thank you,
Kila wakati nilipojaribu kusema asante,
he's professionally polite, but there's no indication of any interest in conversation.
kitaalamu ananipa tabasamu la kuonyesha kukubali, lakini haonekani kama anafunguka kwa ajili yangu kuwa karibu naye.
I know we're minutes away, maybe 10 minutes away from landing.
Najua bado dakika kama 10 hivi ndege itue.
And on the intercom,
Na kwenye sauti yao wanaozungumza wanatangaza,
it says, everyone, please buckle up. Put your seatbelt on.
kila mmoja tafadhali funga mkanda wako,
The plane will be landing shortly.
ndege itakuwa inatua muda mfupi ujao.
So everyone quickly gets in their seats.
Kila mmoja haraka anaanza kuinua kiti chake na nafunga mkanda.
And I'm settling back. And that still small voice of God says,
Na sauti ndogo tulivu ya Yesu inasema,
you remember that young man
Je, unamkumbuka yule kijana?
You haven't prayed with him yet.
Hujaomba naye bado.
I said, there's no indication he's interested in that.
Nikasema, lakini haonyeshi hata kidogo kama angekuwa tayari kwa hilo.
I tried to engage him in conversation, and he's always very professional, but he keeps going.
Nimejaribu kuonyesha kama nataka kuongea naye, lakini amenitabasamia tu kikazi, lakini hataki.
Besides that, on the speaker, it said, everyone stay in their seats.
Hata hivyo wameshatangaza kwamba kila mmoja akae kwenye kiti chake.
So I sat back.
Kwa hiyo nikaegemea kwenye kiti changu.
Sorry, Lord, but it won't work.
Oh, samahani Mungu, lakini najua hakuna nafasi sasa ya kazi yako tena.
No more divine appointments. Stronger, the voice of the Lord came to me.
Kwa sauti kubwa, sauti ya Bwana ikanijia.
Not audible, but to my mind and to my heart.
Haisikiki, lakini katika akili yangu na moyoni mwangu.
Does the Spirit of God still speak?
Je, Roho Mtakatifu huzungumza hivyo?
Does he speak? He speaks. Yes, he speaks.
Anazungumza Roho wa Mungu.
The only problem is, are people like me and you listening?
Tatizo ni kwamba watu kama mimi na wewe, je, wanasikiliza?
And deeper problem, are we obeying with swiftness?
Tatizo kubwa zaidi, je, tuko tayari kutii kwa wepesi wa kwenda?
So the second time that voice came,
Kwa hiyo kwa mara ya pili sauti ile ikaja
with more urgency.
ikiwa na msukumo wa uharaka mkubwa.
Get up out of your chair.
Nyanyuka kutoka kwenye kiti chako.
Now, by the way, at this point, everyone was seated.
Na unajua kwa wakati kila mmoja amekaa na ameshafunga mkanda.
Everyone has their seatbelt on. Everyone was obeying.
Kila mmoja ametii sauti ile.
And that voice with urgency said, get up out of the seat that they told you to stay in.
Na sauti inaniambia toka kwenye hicho kiti ambacho wamekuambia ukae.
Go swiftly before the plane lands.
Nenda haraka kabla ndege haijatua.
And tell this young man,
Nenda umwambie huyu kijana
God loves him.
Mungu anampenda.
May I pray for you?
Je, naweza kuomba na wewe?
But Lord, I said, there's no one up anymore. We're going down.
Lakini Bwana, mbona hakuna hata ndege unaweza ukahisi imeanza kushuka, kuna kutetemeka.
We can feel the plane. We're going down. And we have to stay in our seats.
Na tunatakiwa kukaa kwenye viti.
One more time.
Kwa mara nyingine tena.
It was almost like a cry from heaven.
Ni kana kwamba kilikuwa ni sauti kali au kilio kutoka mbinguni.
Don, rise up and go.
Don, inuka uende.
This man needs to know how much I love him.
Huyu mtu anapaswa kujua kiasi ambacho ninampenda.
Ask him if you can pray with him.
Muulize kama unaweza kuomba naye.
I look back and forth at the passengers.
Nikaangalia huku na huku kwa nikafungua mkanda.
I take my seatbelt off. Click! The man beside me, here's the click.
Kwa sauti kutoka kwa mtu aliye hapa karibu na mimi.
Where are you going?
Unaenda wapi?
We're supposed to be down.
Tunapaswa tunashuka.
Excuse me, I have to go somewhere.
Samahani, kuna mahala naenda.
He tries to restrain me.
Akajaribu kunizuia.
We're going down.
Ndege inashuka na mimi nainuka.
And I'm going up. I start walking.
Nikaanza kutembea.
And I want all of you to shake your fingers at me right now. Shake your fingers.
Natakiwa na ninyi wote mfanye kitu.
And I'm walking down, and everyone is shaking their finger.
Ninashuka na kila mmoja ananionya kwa kidole.
Man, didn't you hear the speaker?
Hivi hukusikia? Hukusikia matangazo?
I heard. I heard.
Nilisikia, nilisikia.
I felt shamed.
Nikajisikia aibu.
He said, obey.
Na sasa unapaswa kutii.
I said, I'm obeying.
Nikasema ninatii.
They said, no, you're not obeying.
Akasema wala hutii.
Because they didn't know who I was obeying.
Kwa sababu hawakujua niliyekuwa namtii.
I go to the very front of the plane.
Ninaenda mbele kabisa kwa ndege.
The young man had just put a curtain around him.
Yule kijana alikuwa ameshavuta pazia tayari kuwafunika.
Now, when the flight attendant puts the curtain around him,
Na wakishavuta ile pazia wale wahudumu, ujumbe ni kwamba usinisumbue.
the message is, don't disturb me. I'm doing my final quick thing before we land.
Ninafanya maandalizi ya mwisho kabla hatujatua.
So I go up to the curtain, and I open the curtain.
Kwa hiyo ninakwenda kwenye pazia na ninalifungua pazia, na yule kijana anashtuka kuniona.
The young man looks at me. What are you doing here?
Unafanya nini?
Didn't you hear?
Hivi hukusikia?
You're supposed to be in your seat.
Unapaswa kuwa kwenye kiti chako.
I heard.
Nilisikia.
I have a message for you.
Nina ujumbe kwako.
He said, I have a message for you.
Nikasema mimi ndiye na ujumbe kwako.
Sit down.
Kaa chini.
We're about to land.
Tunakaribia kutua.
I said, I have a message for you.
Nikamwambia nina ujumbe kwako.
I don't want to hear it.
Sitaki kusikia.
You must hear it.
Lazima usikie.
God still loves you.
Mungu bado anakupenda.
And his face turned white.
Na uso wake ukang'aa.
And he goes back like this.
Akatulia kidogo kama hivi.
And he's shaken, visibly shaken.
Anaonekana kama ametikiswa kwa muonekano kabisa.
You said God still loves me?
Umesema Mungu bado ananipenda?
Just minutes ago,
Dakika moja iliyopita,
I cried out in my mind to the God that you're talking about.
Nimemlilia Mungu katika akili yangu juu ya Mungu huyo nayemtaja.
You see, I have been discouraged with God.
Unajua nimekatishwa tamaa na Mungu.
In fact, the last year or two of my young life, I have determined that there is no God.
Unajua miaka miwili iliyopita katika maisha yangu ya ujana niliamua kwamba hakuna Mungu.
Bad things have happened in my life.
Mambo mabaya yametokea maishani mwangu.
I can't figure out where God is if He is there.
Siwezi kuelewa kwamba kweli Mungu yupo.
But He said, my heart's been heavy. My heart's been so heavy.
Akaniambia, lakini moyo wangu umekuwa mzito.
Because I want to believe, but I don't. I've given up on believing.
Nataka kuamini lakini nimekata tamaa.
Just before you came up here a few minutes ago,
Kabla tu hujaja hapa dakika chache zilizopita,
I prayed one last time.
niliomba kwa mara ya mwisho.
God, if you're there,
Nikasema, Mungu kama upo, ninakulilia, fanya kitu kabla ndege hii haijatua.
I cry out to you. Do something before this plane lands. I'm pleading with you.
Na nakusihi,
Show me you still live.
hebu nionyeshe kwamba bado ungalipo.
And then when you come here to me
Na kwa hiyo unaponijia hapa
and you tell me that God still loves me,
na unaniambia kwamba bado Mungu ananipenda,
I thought He didn't love me anymore,
nilidhani kwamba hanipendi tena na kwamba ameniacha.
that He forsaken me. I know now.
Sasa najua Mungu alinisikia,
God heard me. He still lives.
bado angali yu hai.
May I pray with you?
Naweza kuomba na wewe?
Yes, but fast.
Ndio, lakini haraka, tunakaribia kutua.
We are about to land. So I have a short prayer, and I cry out to God.
Kwa hiyo nikafanya ombi fupi, nikamlilia Mungu, akasema amina.
And He says, amen. And He says, get back to your seat.
Akaniambia kimbia uende kwenye kiti chako.
This time as I head back to my seat, all the people are still going like this.
Wakati ninapoelekea kwenye kiti changu, watu wengine wanaendelea kunifanyia hivi, fanyeni kama hivyo.
Come on, shake your hands. But this time, I smile.
Lakini mara hii ninawatabasamia, nina furaha kwa sababu nimekuwa nikimtii Yesu.
And I have joy because I've been obeying Jesus. They think I've been disobeying, but I've been obeying the King of Kings and Lord of Lords.
Walifikiri kwamba nilikuwa nasitii, lakini nilikuwa namtii mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
They say, there goes a crazy man.
Ndio wanasema huyu ni mtu kichaa, lakini nina amani
But I have peace because I am walking with Jesus.
kwa kuwa ninatembea na Yesu.
It is time to close the gap.
Ni muda wa kufunga haya mapengo haya.
This story is a testimony not about my faithfulness, it's a story about God's faithfulness.
Hiki kisa ni ushuhuda si juu ya uaminifu wangu, bali juu ya uaminifu wa Mungu.
The gap between the word of the Lord and my obedience almost cost a young man from knowing the living God.
Pengo au nafasi kati ya neno la Mungu na utii wangu ulikaribia kuhatarisha wokovu wa yule kijana.
Do you hear me?
Mmenisikia?
It almost cost
Ilikaribia kugharimu
a man who was praying his last prayer.
mtu aliyekuwa ameomba ombi lake la mwisho.
Because I was worried, what would you think?
Kwa sababu nilikuwa na wasiwasi, ninapitaje?
What would you think?
Watafikiri
I don't want to look like a fool.
sitaki kuonekana kama mpumbavu.
I don't want to do a dangerous thing.
Sitaki kufanya kitu cha hatari.
It's time to close the gap.
Ni muda wa kuhakikisha kwamba unaondoa hiyo nafasi.
My appeal right now,
Wito wangu kwa sasa,
and I'm going to ask our group right now if they have a song about being faithful to Jesus, about obeying Jesus.
na.